Fanyika maandamano tumeadhibiwa sisi kama wazee. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapotoa kauli yako kinywani, maana yake imetoa serikali. Amekwenda katika sherehe za Yanga, anawathibitishia Yanga kwamba nyinyi ni mabingwa, hakuna timu yoyote kuchukua bingwa. Kama makamu wa rais unaongea hivyo, hiyo ni kauli ya serikali. Hakuna mtu anayekataa kufungwa. Tumefungwa goli 5 bado tumeridhika. Tumefungwa goli 2 tumeridhika. Kinatuma kwamba hizi goli mbili, goli moja tuwafungwa sio goli, tumeonewa. Na kwa nini penalti zetu tunyimwe? Na wakati zile penalti wafanyiwa foul wachezaji wa Simba, refa yuko hapo hapo anaona. Na kusalimuni kwa jina la Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tumekuteni waandishi, tuna mambo kadhaa ya kuweza kuongelea mustakabali wa mpira wetu wa Tanzania. Waandishi wa habari ni mashuhuda, mmefika uwanja wa Taifa, mmeona yale matokeo ambayo si matokeo sahihi. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano Mama Samia Suluhu, hususan katika upande wa mpira. Ni rais wa kwanza nasema duniani ambaye anatoa fedha yake kuvisaidia vilabu, achilia mbali timu ya taifa, vilabu. Ukishinda unachukua milioni 5, ukipata goli 10 unachukua milioni 50. Kaziweka hizo. Na sio kwamba kesho hapo hapo unashinda unachukua hela yako. Ameongeza chachu ya kupanda mpira wetu thamani katika nchi ya Tanzania. Lakini Mama Samia kuna watu wachache watakumharibia. Wanamtoa, anataka kumtoa kwenye njia ile thamani yake kwa Watanzania. Wapo mawaziri ambao wamevaa kimvuli cha waziri, lakini fikra, akili, macho yako Yanga. Hii ni hatari. Wanamharibia mama yetu. Mama yetu ni mpendwa wa watu. Mama yetu anapendwa na watu kwa kazi kubwa anaifanya. Sasa hawa watu wachache wanataka kumharibia. Ndugu Kayoko, mechi ya juzi amezivunja sheria 17. Akachukua sheria zake akaziweka mfukoni. Refari unaponyosha mkono kuashiria faulu imefanyika, maana yake ule mpira huwezi ukaupiga moja kwa moja, lazima uguswe na mchezaji mwingine halafu unapiga. Lakini waandishi wa habari mashuhuda, ule mpira ukuguswa na mtu yoyote akaupiga moja kwa moja. Refari kama mtu ambaye amepewa dhamana ndani ya uwanja hakuchukua action yoyote. Ule mpira umetoka ukarudi, watu wakafunga goli, refari anaita kati. Hiyo ni hatari, unahatarisha amani za watu katika nchi ya Tanzania, ambaye wapenda mipira, wapenda michezo wako pande mbili, wako Simba, wako Yanga. Katika milioni 60 katika nchi ya Tanzania, toa milioni 25 anapenda Simba, milioni 25 anapenda Yanga, milioni 10 hawana timu. Hii milioni 25 wanapokuwa wameingia barabarani ni hatari katika dunia, katika nchi. Wanataka kuhatarisha amani. Hakuna mtu anayekataa kufungwa. Tumefungwa goli 5 bado tumeridhika. Tumefungwa goli 2 tumeridhika. Kinatuma kwamba hizi goli mbili, goli moja tuwafungwa sio goli, tumeonewa. Na kwa nini penalti zetu tunyimwe? Na wakati zile penalti wafanyiwa foul wachezaji wa Simba, refa yuko hapo hapo anaona. Hakuchukua action yoyote kwa kufuata maelekezo. Sasa hii inahatarisha amani.
Tunamuomba Mama Samia, mpenda michezo, mwanaharakati ambaye anayewapenda wananchi wake, tunaomba awaambie mawaziri wake wajirekebishe. Ndugu Mwigulu Nchemba, yeye ni waziri wa fedha. Fedha zetu za Watanzania yeye ndo anamiliki. Haiwezekaniki Mwigulu Nchemba unafanya kazi za serikali halafu huku unakuwa mdhamini wa klabu. Haikatazwi kuwa na klabu yako moja, unadhamini vilabu vinane. Hivi ndugu zangu waandishi wa habari, nikuulizeni, mimi wewe nikudhamini, nakupa nguo, nakupa shati, nakupa viatu, nakupa suruali, nakupa pesa, utanipinga nitakaotaka kulifanya? Kwa sababu ukinipinga nitakunyima. Na ndivyo alivyofanya GSM. GSM hakuja kuongoza mpira, GSM kaja kuharibu mpira katika nchi ya Tanzania. Alafu TAKUKURU inakaa inaangalia, hawataki kuchukua action yoyote. TFF wanasigina katiba yao wenyewe. TFF wanasigina kanuni zao wenyewe. Lakini Mheshimiwa Karia hakuchaguliwa na wanachama wa Yanga tu. Tulikesha siku kucha kumchagua Karia. Tunafanya kampeni kumtangaza Karia, watu wa Simba na wa Yanga. Leo hii haya yanatendeka Karia kakatu, wakati ndio rais. Unapokuwa rais wewe, maana yake una dhamana kubwa. Amekaa anaangalia haki haitendeki katika nchi, katika masuala ya mpira, yeye anaangalia. Leo wanachama Simba wachukie, wanachama wachukie, wapenzi wachukie, wakereketwa wachukie, kutakuwa na amani katika nchi? Tutaka kufanyika maandamano, tumaziwa sisi kama wazee. Hatuhitaji tufanye maandamano, vyombo vipo, serikali ipo. Kwanza tupeleke kilio chetu kwa upande wa serikali, tukishindwa basi tutaachia. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia, tunamuomba sana mzazi wetu. Yeye ni mlezi wa watoto, yeye ni baba, yeye ni mama. Aliangalie hili. Na hawa mawaziri kama hawakujisalimisha, tutawataja moja baada ya moja, tunawajua. Tunaomba Mheshimiwa Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan, hili liangalie, usilifumbie macho. Linaweza likaja likahatarisha amani ya nchi. Mtu yoyote ambaye akifungwa katika misingi ya uhalali hawezi kulalamika. Mpira una mambo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Mtu alalamiki, lakini unapomuonea nafsi inauma. Na mwanadamu nafsi inapoumwa unaweza kuchukua maamuzi yoyote. Hatuhitaji tufike huko. Kilio chetu tunakipeleka kwa Mama Samia. Kilio chetu tunakipeleka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo. Hili aliangalie Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapotoa kauli yako kinywani, maana yake imetoa serikali. Amekwenda katika sherehe za Yanga, anawathibitishia Yanga kwamba nyinyi ni mabingwa, hakuna timu yoyote kuchukua bingwa. Kama makamu wa rais unaongea hivyo, hiyo ni kauli ya serikali. Sisi twende wapi? Ina maana Simba ya watu wa Burundi, Simba ya watu wa Malawi, sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo tunamuomba mama, tunamuomba sana mzazi wetu, tunamuomba sana kwa heshima na taadhima kwamba hili akae awaite mawaziri wake waliangalie kwa macho mapana. Baada ya kusema hayo, naapisha wenzangu.